Mikono yako fungua taratibu. Ukianguka mimi niko hapa. Aufi. Ehe. Taratibu. Hebu tuombe kwanza, simama tuombe. Usifunike sasa. Unatetemeka nini? Yesu yuko hapa na mimi niko hapa. Weka tu hicho kitambaa chini. Usifunike. Hebu tuombe kwanza, bado kuna nguvu inachomoka, inashambulia. Hebu tuombe katika jina la Yesu.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu mwenye nguvu na mamlaka, tunastopisha kila nguvu zilizoelekezwa mahali hapa, tunazima kila falme zilizomfuatilia mdudu huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu mwenye nguvu na mamlaka, tunaachilia damu yako iweze kuzima moto wa kila namna, kila moto alioelekeza mahali hapa, tunazima nguvu za kichawi, tunazizima hizo nguvu za waganga, nguvu za mapepo, nguvu za mijini, tunastopisha mashambulizi yao, tunazima kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nguvu zao zikapata kuzima.
Amen. Huyu ana macho. Ni macho ya? Hebu shika huyo ni nini? Ni paka. Hebu mtoe. Paka mzima. Ngoja sasa, acha vurugu. Si tunapambana na manguvu ya ajabu, nataka kuleta vurugu za ajabu. Hebu toa hivi vitu. Toa. Bwana, sitakagi watu waoga hapa ujue. Mimi nishakwambia toa, unaogopa nini? Muonyeshe hiyo mzee mkuu. Mzee mkuu unaijua hiyo? Weka hilo litambara chini bwana, inua hiyo nguo. Unaijua hiyo? Chupi yako. Na hiyo nyingine. Mama, mke wako yuko wapi? Njoo muonyeshe. Mama, unaijua hii? Unaijua? Ni ya kwako. Mlikuwa mufe leo lakini nikawastopisha juu kwa juu. Paka huyu jamaa alikuwa mzima, lakini baada ya maombi akakauka pale pale. Sema amen. Sema amina mpaka wachawi wasikie. Nguo zao. Nguo zao. Hii kazi ni nzito sana. Natakiwa mwe mnatuombea kila wakati. Wachawi waliosababisha hii tunataka tuwapelekee maangamizi yao huko huko. Hebu tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu mwenye nguvu na mamlaka, kila aina roho za kila namna, wachawi waliokuwa wamepanga mipango mibaya juu ya wazee haya, tunawapelekea mauti ikapate kuwapata popote pale walipo, tunawapelekea hiyo mauti ikapate kuwafuata. Mauti yao walikuwa wameelekeza ndani ya wazee hao, tunawapelekea mauti ya kichawi tukapate kushusha ndani yao hiyo mauti waliopanga juu yao ikapate kuwafuata popote pale walipo, hiyo mauti ikafuate na upelekea mauti. Ikiwa ni wachawi tunapeleka mauti, iwe ni waganga tunawapelekea hiyo mauti ikapate kuwapata popote walipo, wawe ni kazini, nyumbani kwao, tunawapelekea mashambulizi, tunawapelekea maangamizi ndani ya familia zao, kwa watoto wao, kwa ndugu zao, tunawarudishia kila mipango mibaya waliopanga juu ya mazao yao, tunawarudishia kila mpango waliopanga kwa ajili yao, tunarudishia, iwe ni mauti, tunarudishia.
Amen. Amen. Mzee wanasema watahakikisha unaanza kusali ili wakumalize. Uwe makini sana.
Asante baba.
Kikao walichokaa sasa hivi wanasema kama makombora yetu tuliyotuma yameshindwa, tunataka kwanza aache kusali ili tukituma lingine liende direct. Paka mzima kabisa. Nguo zilitokaje ndani? Hebu kama umepoteza nguo inua mkono, nataka Yesu akafichue pale zilipowekwa. Hata kama hujapoteza, umwambie Yesu, ikiwa kuna nguo yangu yoyote imechukuliwa kichawi ili kunikwamisha, na vunja na kuharibu hiyo nguvu inayotumika kupitia nguo zangu. Tuombe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu mwenye nguvu na mamlaka, tunafichua kila kitu. Ikiwa ni nguo zetu zilikuwa zimefichwa, ikiwa waliziiba kwa kichawi, tunafichua popote pale walipozificha, tunazifichua, tunafichua nguo ya kila namna walikuwa wameiba, iwe ni nguvu za mizimu, iwe ni nguvu za mapepo, iwe ni wachawi, tunafichua chochote kile kilicho kimeibiwa ndani ya maisha yetu, tunafichua, tunafichua vyote kwa jina la Yesu. Kila kitu kilichokuwa kimeibiwa kwa kupitia iwe ni wachawi, tunafichua mavazi yetu, tunafichua popote pale walikokuficha, tunafichua ni kwenye mashimo, tunafichua kule kuzimu, tunafichua kila alichoiba, tunakifichua, tunakiweka hadharani kapate kuonekana kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Kuna mtu yuko hapa alikuwa na paka wake, yule paka akagongwa na nyoka akafa. Tunaona kuna vitu na yenyewe kwenye nyumba yake vimechukuliwa. Kama uko pita hapa mbele. Ulikuwa na paka wako alafu akagongwa na nyoka usiyemjua, usiyemuona, ukamkuta yule paka amekufa. Yesu anatuletea kuna na wewe kuna vitu vyako vimechukuliwa, viko makaburini. Sema amen. Sema amen popote ulipo. Kama yupo mzee, paka aliyegongwa na nyoka alikuwa wa rangi gani?
Alikuwa mweupe mwenye rangi kidogo kama njano, mabaki mabaki.
Aligongwa sehemu gani?
Ilikuwa ni jioni, nilitoka kulisha kuku, kuna sehemu anakaa anavizia pale. Nikamwona tu anadondoka, lakini baadaye kuja kumwangalia baada kama lisaa moja nikuta amekufa kabisa. Mimi niliamini labda alidondoka tu akawa ametulia maumivu, lakini baadaye nilikuja nikakuta amekufa kabisa.
Wakati tunaombea hapa, tunaona tunaletewa nyumba yako, kuna vitu vimechukuliwa kichawi kwenye nyumba yako.
Kuna uwezekano kwa sababu nilikuja kwako na ulinitumia watumishi, walikuja walikuta handkerchief ya mke wangu ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vimefanyiwa mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo inawezekana wakawa walikuwa na vingine.
Kuna vitu viko makaburini. Nataka tuombe Yesu akapate kuvifichua, na ikiwezekana nguvu iliyotumika kuvipeleka kule ikapate kumalizika. Tuombe katika jina la Yesu.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu mwenye nguvu na mamlaka, tazama wakati huu Yesu, tumesogea mbele zako, tunakwenda kufichua vitu vya baba huyo vilikuwa vimeibiwa vikawekwa makaburini, tunavifichua popote walipoviweka kwenye lile kaburi, tunavifichua kila nguvu walioelekeza kwa ajili ya kuchukua vitu vyake, tunazizima, tunastopisha kila mipango waliopanga, kila uwezo wao tunaostopisha kwa jina la Yesu. Nguvu zao zote tunaziangusha chini, kila ufalme wao walikuwa wametumia kwa ajili ya kuchukua vitu vya baba huyo, tunastopisha nguvu zao zote zikapate kuwekwa chini, ufalme wao ukapate kuangusha kila mamlaka waliotumia.
Kuna mkoba uliachwa nyumbani kwenu, ule mkoba unaleta vitisho. Pita hapa mbele. Ule mkoba uko wapi?
Siujui, ila kuna wiki ile nilokuja uliniambia uko nyumbani kwangu.
Uko nyumbani kwako. Unaleta vitisho gani?
Sivijui.
Hebu mpe huyo. Mkoba uko wapi?
Mkoba aliuacha marehemu baba huko kijijini kwetu kunaitwa Kibati.
Nani anaumiliki sasa hivi?
Waliuchukua chukua tu baadhi ya ndugu walikwenda wakachomoa chomoa vitu pale, kwa hiyo waligawana hivyo.
Waligawana hivi.
Lakini yanayotusibu ndio kama hayo. Ambao mimi shida ninayoipata ni kuhusu mtoto wangu ambaye ndo alirithi jina la baba ambaye anaitwa Hussein, amepotea ni mwezi wa pili sasa, sijui alipo.
Amepotea mwezi wa pili sasa,
Leo ni mwezi wa pili umekamilika, ambaye ndio huyu hapa.
ndio ulioko naye kwenye picha.
Ndiyo baba.
Hebu tusimame tumuite Huseni arudi nyumbani. Kule aliko tunataka malaika wakambebe kwa nguvu kabisa, wamrudishe nyumbani. Tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu peke yako uwezaye kukomboa, wewe peke yako Bwana ndio uwezaye kuita kila kilichopotea iwe ni ndani yake Bwana Yesu. Tunakuomba Bwana ukapate kuachilia malaika zako wakapate kutembea katika mitaa yote Bwana, wakapate kumvuta Huseni mahali alipo.
Amen. Unajua tunapoomba usifanye mzaha. Amen. Haujajua hapa kwenye ulimwengu wa roho kuna mapambano gani. We mkoba si anao mama mkwe? Mama yako mama mkwe yupo hapa?
Yupo nyumbani kwetu pale tunakaa naye.
Anao.
Mimi sijui.
Mimi ndo nakwambia
Nisaidie.
mama mkwe ndo anao.
Nisaidie.
Mume wako si haoni?
Aoni na nimekuja naye yule pale.
Yupo hapa. Mwite. Haoni kabisa. Kwa mbali. Anaitwa nani?
Anaitwa Jafari Omar Mkumba.
Jafari.
Na
Una umri gani?
miaka 32. Na miaka 32.
32.
Na
Ni mtoto wangapi?
mimi mtoto wa tano.
Watano.
Na
Sasa Jafari, mama yako alikutamkia nini?
kwa kweli aliambia kitu chochote.
Hajawahi kutamkia chochote.
Ndio.
Unaishi naye nyumba moja,
Hapana, mimi na kibanda changu kwa pembeni, ila uwanja mmoja.
uwanja mmoja.
Ndio.
Uko tayari kumjua adui yako?
Nipo tayari.
Unataka kumjua?
Ndio.
Ulipoenda kwa mganga, mganga alikwambia nini?
Aliniambia mama yangu ndo ananitesa.
Unataka leo tuombe ukaone live?
Nataka hivyo.
Hebu tuombe katika jina la Yesu. Tunataka Yesu akaweke maadui peupe, awaweke hadharani. Tuombe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu mwenye nguvu na mamlaka, Yesu peke yako weza kufichua, tunaweka hadharani kila adui aliyekuwa